Anyways, so tuje sasa kwa story kamili kutoka hapa Bongo. As I told you, tumepiga story na Salmin Swags kutoka kundi la OMG. Few weeks back, OMG walifanya maajabu yao pale katika Big Sunday Live on Wasafi TV. And kiukweli ilikuwa sio kitoto ile show. Everybody baada ya ile show kila mmoja anatamani tena irudi kama ilivyokuwa mwanzo, alivyokuwa akiachia ngoma back to back, wakifanya maajabu yao katika music industry.
Na gari sina mwendo kasi niko doro, ndo maana tabei wakala wani follow ana kasoro, you gotta know it's like mimi nataka ukadithie pia story hizi, naandika mavitu natoka kichwani, so ya wizi. Sina muda maana kila siku niko busy, siwezi hata kulala nyumbani, mama ananiona chizi, sure ndo ananiona.
And tulipata nafasi ya kuzungumza na Quick Rocka, na wengi walikuwa wanadai kwamba sababu ambayo ilipelekea OMG kuto kusustain katika SMG kule Switcher ilikuwa ni kutokana na masuala ya mikwanja, budget and stuff like that. Lakini kuna ngoma ambazo zilibaki kule Switch ambazo rumors has it kwamba Quick Rocka kama amezigomea zisitoke. Lakini leo tupo na Salmin Swag and we wanna know hatima ya ngoma zao ambazo waliziacha SMG, kwa sababu inasemekana ni ngoma nyingi na kali. And as you know, sasa hivi watu wana kiu na ngoma za OMG. Kuna rumors kwamba kundi lao limevunjika, lakini kila unayemuuliza it's like now they're still back, bado wako pamoja, na hata tuliwaona kwenye Big Sunday Live wakiperform pamoja. So we wanna know hizi ngoma hatima zake imefikia wapi? Je, hizi ngoma tutazipata, zitakuwa released au imekaa vipi? Na kwenye upande wa budget, is it the reason ambayo iliwafanya mpaka mchomoke kule Switch?
Watu wanapenda tufanye kazi kama OMG, lakini kutokana na kwamba bado tunaendelea kujitafuta, mimi Salmin Swags naendelea kujitafuta, Young Lunya bado anajitafuta, kajipata, lakini bado inabidi ajitafute zaidi, Conboi pia. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitafuta na very soon kama kutakuwa na project ya OMG tutasema, kwa sababu so far tuna ngoma nyingi sana zipo studio, nyingi sana ambazo hatuwezi kusema tu tunakurupuka tunarudisha kundi leo na tunazitoa. Umeona, ni vitu inabidi tukae chini, kwa sababu mtu kama Lunya ana management yake tayari, mimi na watu ambao nafanya nao kazi na Conboi the same. Unajua OMG watu wanavyoiona OMG wanachukulia kama ni mtu mmoja au ni kundi tu la watu watatu, no, lakini OMG ni brand nne tofauti. Hichi kitu tumekuwa tunakiongelea sana katika interviews kwamba kuna brand ya OMG, kuna brand ya Young Lunya, kuna brand ya Salmin Swags na kuna brand ya Conboi. Na unavyoona labda mmoja labda ameenda zaidi kuliko wengine, sio kwamba yeye ndio bora kuliko sisi wengine, kwa sababu sisi wenyewe tunakuwepo pale katika kiasi kikubwa katika kumpa support, either ya kimawazo, kumpa idea, maybe sometimes hata mistari tukiwa studio huwa tunasaidiana. Kwa hiyo yeah, ni mkusanyiko wa vitu vingi sana. Yeah.
Na budget ndani yake hapo,
Budget ni moja kati ya vitu ambavyo vinahusika pia.
na ndo kilichomshinda Quick, akaona ngoja nikae pembeni kwa sababu nahitaji kuwekeza fedha nyingi sana kwa jamaa.
Sasa mambo ya Switch na Quick, sidhani kama hicho kitu ambacho kilimshinda, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na vision yake, ana goals kubwa sana ambayo alikuwa anatuona sisi kwamba tutafika mbali zaidi ya sisi wenyewe tunavyojiona. Lakini we never know katika upande wake ni kitu gani kilikuwa kinakwamisha, kwa sababu sisi tunafanya kazi kama tulivyotakiwa kufanya na tunapeleka ngoma zetu kama kawaida, management inasikiliza. Kwa hiyo I don't know, najua ni mambo mengi sana katika muziki, kuna mambo mengi sana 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 na watu hawawezi kuelewa, siwezi kuelezea kila kitu.
Tupe siri ya au tupe sababu ya nyinyi kuamua kuzitupilia mbali track ambazo ziko Switch, na tunaambiwa mna zaidi ya albamu hata mbili pale Switch.
Yeah, actually tuna ngoma nyingi nyingi sana na tuna ngoma ambazo tumefanya na wasanii wakubwa sana, international artist. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba unakurupuka leo unatoa audio peke yake, kwa sababu unajua muziki sasa hivi umebadilika. Sasa hivi bila video yani haujafanya kitu. Yeah, kwa hiyo mipango ipo, ndio maana umeona ngoma tumeziacha kwanza, lakini hatujasema kwamba tumeziacha hatuzifanyii kazi wala nini. Zipo tu studio na very soon zitatoka tu inshallah, Mungu akijalia.
Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, ndo ambao unatuwezesha sisi kupata hizi habari zote zinazoendelea mitandaoni kuhusiana na maumbea, sijui mambo yote yanayoendelea ndani na nje ya nchi, na kukuletea kwenye refresh. Yote hiyo ni kupitia mtandao super pekee Tanzania. All you gotta do ni kubonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, udake zako bando, alafu ujimwage na internet yenye kasi ya 4G ili kuweza kupata mambo yote yanayoendelea mitandaoni, kuwa more updated, kupata ma application yote ambayo yapo sasa hivi on trending. Lakini pia unaweza kustream live kupitia YouTube, unaweza kutazama ma movie, unaweza ku Skype, unaweza ku FaceTime kupitia mtandao wa Vodacom. Kumbuka Vodacom, popote ulipo wapo.
Uko tayari? Lakini of course tupo pia na Camon 15, simu pekee ambayo ina uwezo wa kukaa na charge kwa takriban siku 2. Yote tu ni kulingana na matumizi yako, lakini pia una uwezo wa kujaza simu yako full charge, lakini ukatumia bila kuzima data, bila kusumbua kwenye upande wa charge. Yani kila kitu kipo sawa. Tunasema Camon 15 ni suluhisho la power bank. So grab your Camon 15 and thank me later. Refresh, powered by Camon 15 and Vodacom.